Chisano, mambo vipi?
Shwari.
Uko poa?
Alhamdulillah.
Mzima kabisa?
Kabisa kabisa.
Tazama nusu fainali ya pili ya CRDB.
Ya mtu kuvuliwa ubingwa nimeitazama.
Bwana, Dar es Salaam Young Africa rasmi ubingwa wao wa msimu ulioisha, manake tayari washavuliwa, manake hawatocheza tena mchezo wa fainali. Hatua ya nusu fainali imewatosha msimu huu wa 26, 25, 26. Lakini kibaya zaidi, Azam walicheza takriban dakika 50 wakiwa pungufu uwanjani, lakini Dar es Salaam Young Africa ameshindwa kupata matokeo, yani manake kuvuka hatua nusu fainali kwenda hatua ya fainali. Unahisi wame sehemu gani Yanga walikuwa dhaifu na kushindwa kuondoka na ushindi katika mchezo huo?
Udhaifu wameonyesha udhaifu sehemu nyingi. Kwa sababu mimi kiuhalisia ukiniuliza nitakwambia magoli yote waliofungwa wametokana na uzembe wao wenyewe Yanga. Kwenye mpira bwana, unaweza kufungwa kwa sababu umekosea wewe na umekosea kwa kulazimishwa au kwa uzembe. Yaani kwenye mpira makosa yanakuja kwa njia hizo mbili. Aidha unayecheza naye amekuzidi sana ubora, sasa anakulazimisha ukosee. Alafu kuna wakati wewe mwenyewe unakosea sio kwa sababu umezidiwa ubora. Yaani ni kwa uzembe wako tu. Kwa baada kusema nikupitishe kwenye goli moja moja, yote ndakupa huyu fulani alifanya uzembe, huyu alifanya uzembe, huyu alifanya uzembe. Sio umenipata? Goli la kwanza, Yanga wakati wanaenda kushambuliwa, Mwamnyeto anaingia kwenye box hajamkaba mtu. Lakini nyuma yake Himid Mao Mkami anafanya mikimbio nyuma ya mgongo wa Mwamnyeto. Kwa hiyo kiusahihi Mwamnyeto alipaswa kuskani, kuangalia, ajue kwenye mazingira yake. Yes, hatari inatokea wapi. Kwa angemuona Himid Mao anakuja. Kwa hiyo cha kwanza cha kumwangalia. Wa pili Shadrack Boka. Naye ameingia kwenye boksi, kaswichi vizuri kwenda kutengeneza partner yeye na Mwamnyeto pale katikati. Lakini naye hakunusa hatari iko wapi. Nitakwambia kwa nini ile goli la kwanza mimi Boka na Mwamnyeto na walaumu. Cross imepigwa sasa. Boka hajamaki Ngita. Ngita ndo kamfanyia setup Himid Mao. Kwa hiyo Boka angekuwa amemkaba Ngita, kile kichwa cha kumfanyia setup Himid Mao kisingetokea. Kwa sababu Boka kwa kimo chake ana uwezo wa kukompete hewani na Ngita. Pembeni kule Pacome alikuwa kashamkaba mtu. Japokuwa alikuwa zone marking lakini kashamfanya mtu marking. Ila huyu Ngita alikuwa yuko free, Boka yupo hajamaki. Huku Himid Mao yuko free, Mwamnyeto hajamaki. Kwa hiyo kiuhalisia kipa hawezi kumlaumu kwa sababu mpira vichwa ni ngumu goalkeeper kuotea mtu kichwa anakielekeza wapi. Kichwa tofauti na mguu. Unajua mguu mtu akijitengeneza unaona huyu alivyokaa huyu atapiga kulia huyu. Kipa anaotea. Ila kichwa ni ngumu. Kwa hivyo Himid Mao kamfunga Diarra goli jepesi. Yaani unamlaumu Mwamnyeto na Boka ambao hawakutekeleza majukumu yao ya kiulinzi. Boka alitakiwa mmakingita, angemmaki asingefanya setup ya kichwa kile kwa Himid Mao, asingempa pasi ya kichwa. Lakini Mwamnyeto, Himid Mao anakandamiza kile kichwa, Mwamnyeto kama anapiga picha vile. Yaani yuko pembeni, mtu yuko hapa anapiga, yeye anapiga kichwa. Kwa hiyo kiuhalisia goli la kwanza watu wawili kwangu mimi walifanya uzembe. Goli la pili japo lina walakini, lakini goli la pili mwangalie Duke Abuya. Yeye ndio alikuwa kasimama na Lameck Lawi. Halafu Lameck Lawi anaruka kichwa free. Tena so sijui kwenye sita she, yani box dogo ile kwenye sita. Lameck Lawi yuko pale anakandamiza. Duke Abuya yuko hapa pembeni yake. Eneo ambalo ulihitaji mtu amfanyie covering goalkeeper kwa sababu Diarra alikuwa ameenda ndani ya posti na ndio kuna rundo la wachezaji pale. Lakini mpira umevuka umekuja upande wa pili. Duke Abuya naye anaruka kama Mmasai, karuka hivi mkavu. Wakati mtu yuko hapa, mtu yuko hapa anapiga kichwa mbele yako. Kwa goli la pili uzembe ulikuwa Duke Abuya kwenye ile set piece ya kona. Lakini goli la pili hilo kabla sijamaliza lina utata. Mimi kwanza namsifu Faisal aliyepiga kona, na hisi watu wengi hawakuliona. Faisal ule mpira ulikuwa uko nje ya kona arc. Yaani ule mpira kwenye kile kiko yeye ule mpira kautoa kaupeleka kwa mbele.
Cha kiduara cha kona.
Alafu yes, mimi nampongeza kwa sababu ujanja amefanya manuva kupata matokeo.
Amuibia mwamuzi.
Lakini mwamuzi ana makosa. Upande wa kushoto wa Yanga unaye msaidizi nambari 2, mwamuzi msaidizi. Upande huu wa kulia wa Yanga msaidizi wako afiki anaishia katikati ya uwanja. Yeye alipaswa akahakiki kwenye ule upande wa kulia kona ilipokuwa inapigwa na Fei, kaweka mpira sehemu sahihi. Na mbaya zaidi, Fei wakati anapiga kona ulikuwa ni upande wa wachezaji wa Azam wanafanya warm up. Kwa hakuwa na mtu wa kulalamika kwamba refa anaiba huyu. Ila ule upande angekuwa hapo Yanga hata Fei kufanya asingeweza. Kwa sababu angefanya wale wangelalamika. Kwa hiyo mwamuzi alifanya uzembe wa kwenda kuhakiki lile tukio. Kona hapa inapopigiwa ni sehemu sahihi. Lakini Fei mimi namsifu, katumia ujanja na umewanufaisha. Goli la tatu. Ule mpira namsifu Kitambala Bola, lakini namlaumu Baka. Mpira umepigwa mrefu na Lameck Lawi. Mpira unadondoka hapa. Uwanja ulivyo nyasi zake, mpira unadundia hapa yani. Mbaya zaidi una mtu nyuma anakufanyia pressing. Yule Jephte Kitambala Bola. Baka yeye kaamua kurudisha mpira kwenye uelekeo wa goli. Kiuhalisia sio tu kwamba amekosea ukipiga kile kichwa, lakini pia alirudisha ule mpira katika wakati ambao haukuwa sahihi. Kwa sababu ule mpira hata alivyopiga kichwa Diarra angekuwa hajatokea, bora Jephte Kitambala Bola ndo angepata chance sasa amfunge Diarra au amfinye afu amfunge. Lakini usahihi wa lile tukio litakiwa kuwaje? Wakati ule mpira umevushwa, Baka alitakiwa cha kwanza ule mpira upige kichwa kuelekea pembeni na uelekeo kuelekea golini. Kwa sababu unajua alivyopiga kuelekea golini ndio maana mpira ulivyoishia njiani, Kitambala Bola hajatumia nguvu, kaudokoa kwa kichwa tu goli. Lakini ule mpira je, yule Baka alichotakiwa kufanya, mpira ulivyotua, ulivodunda, alitakiwa upige kichwa kwenda pembeni afu ufuate. Yule Jephte angemfuata Baka. Sasa Baka angekuwa na option hizi. Either alivyoenda naye pembeni mpira urudishe pasi ya mguu kwa kipa au afanye clearance kama angekuwa ngumu kucheza ule mpira. Lakini alichochagua yeye ni kufanya back passing, kupiga pasi ya kurudisha nyuma kwa kipa, na pasi yenyewe ilikuwa pasi fupi. Kwa hiyo kiuhalisia na msifu Jephte Kitambala Bola ambaye hakukata tamaa na ile move, licha ya kwamba mbele alikuwa peke yake, alikuwa kabaki yeye afu dhidi ya Mwamnyeto na Baka. Na Baka ndio anatembea naye. Kwa hiyo kiuhalisia na msifu kwa sababu hakukata tamaa, aliendelea kufanya follow up ya ule mpira wa Lameck Lawi, akampress Baka, Baka akakosea, kawaadhibu. Kwa hiyo unawasifu Azam, lakini kiuhalisia Yanga kafungwa kutokana na uzembe wake yeye mwenyewe.
Hapo hapo Chisano, tuna wasifu Azam lakini tunawalaumu Dar es Salaam Young Africa kutokana na uzembe waliofanya wao wenyewe. Lakini kitu kingine ni Azam ambacho wameonesha. Wamefunga la kwanza, wamesawazisha Dar es Salaam Young Africa, wamefunga la pili, Yanga wamesawazisha, bao la tatu likalala hivyo hivyo. Unahisi kwamba Azam walikuwa bora ndio maana walikuwa muda wote wao wanatangulia, ama Dar es Salaam Young Africa kuna mistake zinafanyika sana katika eneo lao la ulinzi?
Mimi nafikiri mambo sahihi hapo ni mawili. Yanga walikuwa wanafanya makosa ya kizembe, alafu Azam alikuwa ana ubora. Yaani Azam licha ya madhaifu ya Yanga kwenye makosa walikuwa wanayafanya, tusisahau kwamba Azam wana wachezaji wazuri, wachezaji wenye quality. Kwa hiyo wale wachezaji walitumia hizo nafasi Yanga kwa wanakosea kuwaadhibu Yanga. Shida iliyopo ya makosa huwa hamyaoni, kwa sababu Yanga kwenye ligi msimu mzima ana mechi kali hizi, ana mechi mbili na Simba, mbili na Azam. Simba ana mechi mbili na Yanga, mbili na Azam. Azam ana mechi mbili na Yanga, mbili na Simba. Kwa hiyo wewe mechi nyingine Yanga anafanya makosa kwa sababu ana timu dhaifu, hawamuadhibu, kwa hiyo hayaonekani kama ni makosa. Lakini kuna nyakati unakutana na wakubwa wenzako sasa. Ukifanya mistake wanakuadhibu, ukifanya mistake wanakuadhibu. Kwa hivyo ligi yetu ndio inatupumbaza. Lakini uhalisia ni kwamba Yanga performance yao ilikuwa iko chini. Haina makosa walikuwa wanayafanya, walikuwa wanahitaji tu mwalimu ama wachezaji wenye akili wa timu pinzani wajue namna ya kuyatumia kuadhibu wenyewe Yanga. Lakini kiuhalisia ni makosa ambayo kwa mchezaji anayecheza ligi kuu kuyaona inapaswa iwe nadra au yasiwepo kabisa.
Kumekuwa na mjadala baada ya mchezo kumalizika.
Ni kama mashabiki na wapenzi wa soka wanasema kwamba pengo la Dickson Job ndio linawezekana limegharimu Yanga katika mchezo wa jana. Kweli amekosekana michezo mingi, lakini wanasema lau angekuwepo Job kuna mistake zisingekuwepo katika mchezo wa jana. Wewe unaungana nao katika hiki ambacho wao wanakiamini mashabiki wa soka?
Mimi siungani nao. Unajua bana, wenye mpira kuna vitu vinafanyika hata awepo nani. Yaani mimi siamini kama Job angekuwepo ndo Yanga isingeruhusu magoli iliyoruhusu mpaka hivi sasa. Sikatai kwamba ni beki bora, ni beki mzuri, tunapaswa kujivunia naye sisi kama Watanzania, lakini ukiniambia angekuwepo pale asingefungwa sikubali, kwa sababu hata yeye kuna nyakati alikuwa yuko uwanjani na Yanga ilikuwa inafungwa. Kwani alikuwa wapi hizo siku Yanga? Sasa alikuwepo. Kwa hiyo uhalisia ni watu tu wanatafuta cha kujitetea, na hizi ni nyakati ambazo wanapaswa wajitambue, wajue malengo yao ni yapi kwenye klabu na yatatekelezeka vipi. Sio kukaa huku nje kuendesha propaganda za kwamba ionekane Yanga kama hajafeli vile wakati Yanga ameanguka.
Shukrani sana Chisano.
Asante.